Nataka nikwambie mtu wa Mungu unayenisikiliza, wakati huu si wa kujiuliza kwamba wewe ni mtoto wa nani, unatoka kwenye uzao gani na ni mtu wa aina gani. Wewe ni uzao wa wana wa Israeli, wewe ni Myahudi na hakika ni mwana wa Mungu uliye hai. Nataka nikupe uhakika mtu wa Mungu kwamba ukombozi wa wana wa Israeli si tu kwa Wayahudi bali hata Wayunani na watu wa mataifa. Kwa hiyo wewe upo kwenye uzao wa wana wa Ibrahimu, upo kwenye uzao wa wana wa Israeli, upo ndani ya makabila 12. Nataka nikupe uhakika mtu wa Mungu, dakika hii lazima ujue wewe ni mbarikiwa, kwa sababu mwana wa Israeli ni mbarikiwa na wewe ni mwana wa Israeli. Uko chini ya mababa wa imani ambaye ni Ibrahimu, Isaac na Yakobo. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, dakika hii nataka urejelee enzi zile wewe ukikombolewa kutoka Misri ili upelekwe kwenye nchi ya Kanani. Leo upo kwenye Kanani yako, Kanani yenye maziwa na asali. Si muda tena wa kuanza kulia shida, kulia umaskini, kulia kukata tamaa. Hayo yote anza kuyaondoa kwenye akili yako. Chochote unachokiona kwenye maisha yako ndo hicho hicho kinachotokea kwenye mawazo yako. Chochote ulichonacho kwenye fikra zako ndo hicho hicho unachokipata kwenye ulimwengu wa mwili. Ukibadili fikra zako unabadili maisha yako. Ukianza kujiona ni mbarikiwa, unaanza kubarikiwa. Ukianza kujiona umelaniwa, utalaniwa. Maisha yako hapa duniani ni matokeo ya kile unachokiamini. Ukiamini katika Kristo, unakuwa Mkristo, unakuwa mtoto wa Kristo, hivyo unaanza kupata access ya nguvu. Yesu Kristo ni mbarikiwa, amepewa anointing, amepewa upako, amepewa wakfu. Kwa hiyo Yesu Kristo akiwa ndani yako, una wakfu, una upako, una mamlaka ya kushinda nguvu za giza. Nataka nikwambie, kuanzia leo hakuna nguvu yoyote ya giza itakayokushinda. Kuanzia leo tengeneza maisha yasiyo na maswali kwamba wewe ni mwana wa nani. Kuanzia leo ukilala ukiwa ndani ya nyumba usiogope chochote kwamba kitakuvamia wala kitakushambulia. Hakuna Mkristo yeyote anaweza shambuliwa na nguvu za giza. Anza kukataa hicho. Nataka nikupe uhakika mtu wa Mungu, anza kuishi maisha yanayompendeza Yesu, yanayompendeza Mungu, na kamwe hautaumia hapa duniani. Maisha yoyote ya maswali, ya wasiwasi, ya mashaka yaondoe. Huo ndio mlango wa adui. Adui alishashindwa, ila anatutengenezea hofu tuanze kuamini kwamba sisi ni walaaniwa. Lakini leo ninachokiona ndani yako ni Roho Mtakatifu akicheza cheza, akishangilia, akifurahi. Naona malaika na jeshi lote la mbinguni wakishangilia, wakifurahi kwa ajili yako, kwa sababu wewe uliumbwa kwa mfano halisi wa Mungu. Ukisoma Mwanzo 1:26, na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Kama Mungu alikuthamini akakufanya mtu kwa mfano wake, kama Daudi alikuambiaje kwamba niliumbwa kwa heshima kubwa na Mungu, na mimi nataka nikwambie leo kwamba una mamlaka ndani yako ambayo leo ukiweza kuyajua katika Kristo utaanza kuishi maisha bila stress. Ugonjwa sio sehemu ya maisha yako. Stress si sehemu ya maisha yako. Anza kukataa kila chochote kisicho cha kimungu kwenye maisha yako. Anza kutangaza ufalme wa Mungu. Anza kusema mimi ni mwana wa Mungu. Anza kusema mimi ni mbarikiwa. Anza kusema mimi sirogeki. Anza kusema mimi ni mwana wa Mungu, kwa sababu maandiko matakatifu yanasema kila kilichozaliwa na Mungu kinaushinda ulimwengu. Maandiko yanasema sitokufa, nitaishi, nitasimulia matendo makuu ya Mungu. Maandiko yanasema sisi tuko ndani ya Kristo na tuna uzima na tumefuka katika Kristo. Leo anza kufufuka kutoka kwenye ukimwi, anza kufufuka kutoka kwenye malaria, anza kufufuka kutoka kwenye typhoid, anza kufufuka kutoka kwenye kila changamoto unayopitia muda huu. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, chochote kile ambacho unahisi kinakurudisha nyuma hakina mamlaka juu yako. Wewe umeumbika huko juu ya kila kitu. Wewe unaushinda ulimwengu. Nataka nikupe uhakika mtu wa Mungu, si wakati wa kuzidi kuteseka. Unateseka bure, unaumia bure, unahangaika bure. Shetani alishashindwa. Roho Mtakatifu yuko ndani yako. Wewe uko ndani ya Kristo. Kristo aliyashinda mauti. Ndugu yangu, wewe sio wa kuugua hata siku moja. Anza kukataa. Unapokataa chochote usikiamini, ndugu yangu, kinakukimbia.
Unachokiamini ndo kinakuja kwako. Anza kumwamini Kristo alishakuokoa, alafu aje ndani yako. Nataka nikwambie mtu wa Mungu leo, kuanzia dakika hii kansa imeondoka, kuanzia dakika hii ukimwi umeondoka, kuanzia dakika hii utasa umeondoka, kuanzia dakika hii utapata mtoto kirahisi, kuanzia dakika hii kila kifungo kwenye maisha yako kimeondoka, kuanzia dakika hii kwa jina la Yesu Kristo umefunguliwa, umefunguliwa, umefunguliwa. Talitha kuni, amka, umeshafanikiwa na imekwisha kila magonjwa yako yote. Maisha yako leo yamebarikiwa, usiogope jambo lolote hapa duniani. Naitwa Apostle Johaness John, nawapenda sana. Mungu anawapenda kuliko kitu chochote hapa duniani. I love you. Be a shining star in Jesus mighty name. Amen. Shalom.